Hapo tupo sawa sawa. Sasa kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu ndo kwanza tunaanza, ni kwamba lazima nikupe kwanza utangulizi ili uweze kuelewa, upate picha kwanza ya msingi wa forex, kwa sababu hapa tunadili na msingi wa forex, foundation yenyewe, unaona, ili baadaye uwe tayari kuweza kupokea sasa zile mbinu kubwa kubwa za forex za kutrade na kupiga hela yenyewe. Kwa hiyo katika msingi wa forex, mwanzo kabisa, katika kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafahamu mwanzo kabisa ili tuweze kutengeneza foundation nzuri ya forex. Na katika hayo mambo ya msingi lazima tujue tunadili na nini forex. Najua unajua mpaka unakuja hapa mpaka unajifunza unajua forex ni nini, unaona. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kudiscuss kwamba forex ni kitu gani, ila kitu cha msingi ni kwamba hii ni biashara reality, ni biashara real kabisa, ni biashara ambayo inasimamiwa na International Monetary Fund, IMF, umeona. Kwa hiyo ni biashara ambayo haiwezi kufa leo wala kesho, kwa sababu kila nchi inafanya biashara na nchi nyingine na kila nchi ina pesa zake, na nchi ili iweze kufanya biashara na nchi nyingine lazima wata interchange pesa, na inapotokea tu mna interchange pesa za nchi mbili tofauti, hapo ndo kitu kinachoitwa forex. Ndo forex yenyewe. Forex ni mabadilishano ya pesa za kigeni. Pesa lazima ziwe nchi mbili, aidha pesa ya Kenya na pesa ya Uganda zikiwa zinabadilishwa, kwa sababu kwenye pesa na pesa huwa tunasema kwamba hatuuzi, hauwezi kuuza hela na kununua hela, tunauza bidhaa na kununua bidhaa. Pesa na pesa, maana yake hiyo inaitwa trading. Ukiwa unabadilisha pesa dhidi ya pesa nyingine, hiyo inaitwa trading, kwa sababu lazima pesa moja itakuwa ina thamani yake na pesa nyingine itakuwa ina thamani yake. Ili uzibadilishe, lazima uzingatie thamani ya pesa moja na thamani ya pesa mbili, ili uweze kupata haki yako. Umeona, ni kwa mfano kama vile Mkenya akitoka Kenya akija na hela zake za Kikenya, labda Kenyan shillings 300,000 za Kenya, akija nazo hapa lazima awezi kupeleka madukani, lazima ataenda kuzibadilisha hizo hela zake apate hela za Kitanzania. Anapozipeleka kwenye benki ama kwenye bureau de change kwenda kuzibadilisha, pale anafanya forex, anapeleka Kenyan shillings, anapewa Tanzanian shillings. Hicho kitendo kinaitwa forex. Na hata mtalii anapotoka huko Ulaya na hela zake anakuja, anapoenda kuzibadilisha, aidha ataenda benki ama bureau de change, ataenda kufanya forex. Hiyo inaitwa forex. Umeona? Kwa hiyo hela huwa hatuziuzi wala hatuzinunui, pesa na pesa. Pesa yani ile mabadilishano baina ya pesa moja na pesa nyingine za nchi mbili tofauti, hicho kitu kinaitwa trading. Na ndio hasa ambacho tunaenda kudili nacho. Sasa trading kama trading, tuna trade currency ama pesa za nchi ambazo zimeendelea, nchi zenye uchumi ambao umeendelea. Umeona hizo T shillings, K shillings nilikuwa nakupa kama mfano, ila sasa kwenye trading tuna trade pesa ya Marekani, pesa ya Uingereza, pesa ya Japan, umeona pesa ya Canada, pesa ya Ufaransa, pesa ya Ujerumani na nchi hizo ambazo ni first world countries, nchi ambazo zimeendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu currency zao zinapanda sana na kushuka sana thamani. Umeona, yani hela zao zinapanda thamani na kushuka thamani. Umeona? Kwa hiyo katika kutrade tuna trade forex kama forex tunavyozungumzia forex, manake ni trading baina ya pesa moja dhidi ya pesa nyingine, na hizo pesa zimegawanyika. Kuna pesa ambazo ni major currency, ndio hizo nilizokuwa nakutajia, nchi kama Marekani, umeona, hizo ni major currency. USD ni major, ni currency kubwa. GBP, umeona, Great British Pound, hiyo pesa ya Uingereza ni major currency, ni currency kubwa. Alafu tunakuja tena labda pesa euro, pesa ya Umoja wa Ulaya ni currency kubwa, ni major currency. Umeona, tunakuja Japan, JPY, Japanese yen ni currency kubwa. Hizo ndo zinaitwa major currency, ndo tunazozitrade. Lakini hapo hapo kuna minor currency, kuna currency ndogo ndogo, labda pesa ya South Africa dhidi ya pesa fulani. Umeona, kuna pesa ya nchi ndogo ndogo ambazo zina uchumi wa kawaida. Umeona, lakini kwenye forex tunadili na major currency. Kwa hiyo kuna mapairs mengi sana ya kutrade, lakini tunadili na major currency, tunadili na zile pesa za nchi ambazo nchi kubwa, labda pesa ya Marekani, pesa ya Uingereza dhidi ya pesa ya Marekani, na pair yake inaitwa GBP USD, kwa maana kwamba una trade GBP pound dhidi ya USD, pesa ya Marekani, US dollar. Umeona sasa kwenye kutrade hapo hapo, katika vitu vingine, katika highlights za hapa na hapa, tuna trade kwa kutumia, kuna platform ambazo zinazotakiwa sasa zinazotumika kwenye trading. Kuna platform za kufanya uchambuzi, kuna platform za kuangalia news, kuna platform za kwenda kuingiza hela, kuna platform Za kufanya mambo tofauti tofauti kwenye trading, na hizo unatakiwa uanze kuzielewa mapema kabisa, ili usije ukaingia kwenye mkenge wa platform za kiuniuni nyingine ambazo hazifahamiki kwenye trading. Ili tu trade, nataka hapo nielewe vizuri sana, kwa sababu hapa kuna mkanganyiko kidogo ambao una confuse watu wengi. Ili tu trade tunahitaji platform kubwa mbili za aina mbili tofauti zinafanya kazi mbili tofauti. Umeona, na platform ya kwanza ambayo lazima tuwe nayo ili tu trade, tunahitaji platform inayofahamika kama MetaTrader. Hiyo ndio platform namba moja, MetaTrader. Hapa ngoja nikupeleke kwenye Google. Ya, ngoja twende hapa hapa, tupo Google hapa, MetaTrader, MetaTrader 4. Hii hapa MetaTrader ndo platform ambayo tunayotumia kutrade. Hiyo ndo platform ambayo tunaitumia kutrade. Zipo mbili, version mbili. Hiyo ni MetaTrader 4. Huyo ndo mkongwe tangu mwaka 92 anafanya kazi hii mpaka leo. Umeona, alafu kuna MetaTrader 5 hii hapa. Kwa kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. MetaTrader 5 hiyo, ngoja tuje hapa. Hii ni MetaTrader 4. Alafu turudi tuje kwenye MetaTrader 5. Hizi ndo platform pekee ambazo zinazotumika kutrade. Ninavyosema tunazitumia hizi platform kutrade, namaanisha kwamba tunazitumia hizi platform kuingia na kutoka kwenye trade, kuingia na kutoka kwenye entry. Ninavyosema kuingia na kutoka kwenye entry, namaanisha kwamba kubuy na kusell, kitendo cha kuplace kwamba na buy, umeona, au na place kwamba na sell. Huyu ndo platform pekee anayeruhusu kubuy na kusell kwenye forex. Umeona, anaitwa MetaTrader. Kwa hiyo zipo mbili, MetaTrader 4, MetaTrader 5. Lakini hii platform tutaenda kuiona, tutaenda kukuonyesha zaidi kwa sababu nakupa tu kama highlights kwanza. Hizi platform MetaTrader 4 na MetaTrader 5 zenyewe zinakuruhusu wewe kuplace trade, kubuy, kusell, kucancel order, umeona, kuongeza order, zinakuruhusu kufanya hivyo, lakini hazikuruhusu wewe kuweka hela. Hauweki hela kwenye MetaTrader 4. Sasa unaweza ukajiuliza kama siweki hela kwenye MetaTrader 4 wala MetaTrader 5, inakuwaje naweza kuplace hizo order, kubuy na kusell? Ndio maana nilikwambia mwanzo kabisa kwa pale kwamba ili utrade kimsingi technically unahitaji platform kubwa mbili. Unahitaji platform ya kwanza ambayo ni MetaTrader. Hii ni platform itakao kuingiza sokoni, itakao kuruhusu kubuy na kusell, ku close order, umeona, ku open order. Alafu platform ya pili ambayo unahitaji ambayo inafanya kazi sambamba na hii MetaTrader, zinaingiliana direct moja kwa moja, ni platform ambayo inafahamika kama broker. Najua utakuwa ushamsikia sikia sana broker, kwa sababu ukiwa tu unafuatilia mambo ya trading, kitu cha kwanza ukisikia ni broker. Broker ndo mtu wa pili ambao unamhitaji sasa, ambaye yeye ndo atakuruhusu kuweka hela kwenye MetaTrader. Hapa hauweki hela, yeye MetaTrader anakuruhusu buy, sell, close order, take profit, stop loss. Una apply hivyo vitu vyote kwenye MetaTrader 4, MetaTrader 5. Alafu hauweki hela kwake. Sasa unaweka hela kwa broker. Hiyo ndo platform ya pili. Broker zipo za aina mbalimbali, yani hiyo ni broker ni industry ya brokerage firm. Zipo kampuni nyingi sana ambazo zinafanya kazi ya hiyo ya kuwa broker wa forex, kwamba unaweka hela kwao. Ukishaweka hela kwa broker huyo, yeye hana means za kuruhusu kubuy au kusell. Yeye ukishaweka hela kwake anakupa account, account hiyo unaichukua unaileta kuja kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5, unaiingiza hiyo account. Ukishaingiza hiyo account, ndo hiyo account inakuwa ina pesa, na hapo MetaTrader 4 na MetaTrader 5, kumbuka hao ndo wanakuruhusu kufungua order, kufunga order. Kwa hiyo hayo yote utayafanya hapo sasa kwenye akaunti yako ya broker ambao umeisajili na umeweka pesa. Kwa hiyo ili utrade unahitaji platform za aina mbili, unahitaji platform ya MetaTrader. Umeona, yani usicomplicate mambo. Ili utrade unahitaji MetaTrader, lakini MetaTrader yeye haruhusu kuweka hela, haruhusu kudeposit hela kwake, hana means za kudeposit hela. Yeye ni platform ya kuruhusu wewe kufungua oda, kufunga oda, kutoka sokoni, umeona, ku withdraw hela zako, ila broker yeye ndo anayekuruhusu deposit hela. Sasa una deposit hela kwake, Ukisha deposit unaenda ku place order. Ukisha place order, umeona utakachopata kama utatengeneza faida kwenye hiyo trade yako, basi uta withdraw hela, broker atakuruhusu uta withdraw. Umeona? Kwa hiyo kwa broker una deposit pamoja na ku withdraw, unaweka hela na kutoa hela kwa broker. Umeona? Hivyo ndio vitu vikubwa unavyovifanya kwa broker, na brokers wapo aina nyingi sana, wapo wengi sana. Ngoja tuje hapa tuandike forex brokers, forex brokers, search tu Google hapo tupate kuona. Umeona? Hao wote ni brokers yao, FX Pesa, forex.com, umeona, fbs.com, TastFX, AvaTrade, forex.com, Forex Trading Tanzania, Exness, yani Oanda, wote hawa ni mabrokers, wapo wengi. Yani hii ni industry ambayo ina makampuni mengi sana. Ni sawasawa na tuseme kwamba ni kama vile tunavyosema kwamba labda industry ya mambo ya insurance, kuna kampuni nyingi ambazo zinatoa hiyo huduma ya insurance, insurance brokers. Kwa hiyo brokers wa forex na wenyewe wapo wengi mno ambao wanatoa hiyo huduma, ila kwa sababu wapo wengi, ina maana kwamba wanatofautiana namna jinsi wanavyotoa huduma zao wanatofautiana, na of course wanatofautiana sana namna jinsi wanavyotoa, wanavyo provide huduma tofauti tofauti. Bwana, na hapo ndipo tutakuja kuelezana baadaye namna jinsi ya kumchagua broker mzuri anayefaa kwa mazingira yetu ya Tanzania ama Afrika Mashariki, kwa sababu kuna brokers wana condition tofauti tofauti. Kuna broker wengine wana kianzio chao cha chini ni dola 100, broker mwingine kianzio chake cha chini ni dola 10, broker mwingine anaruhusu kutrade news, lakini kuna broker mwingine hakuruhusu wewe kutrade news. Kuna broker mwingine anachaji commission, kuna broker mwingine hachaji commission, anapata faida kwenye zile tunaziita ile spread tofauti kati ya buy na sell spread. Umeona? Kwa hiyo wanatofautiana condition. Hapo ndo inapokuja sasa unafanya uchunguzi wa kujua kwamba ni broker gani ambaye ananifaa mimi kulingana na mazingira yangu. Lakini hilo sio swala, kwa sababu tayari tunafahamu ni broker gani ambao wanatufaa sisi kutokana na Tanzania hapa, na kuna baadhi ya broker ambao wenyewe wameshajiweka kabisa kwamba watadili na wateja wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo wamejiwekea mbinu au njia ambazo zinaendana na wateja wa Afrika Mashariki. Kwa mfano wameintegrate mbinu ya hizi njia za Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, kwa sababu wanajua wateja wengi wa Tanzania wanatumia hizo mbinu. Bwana, akiwemo huyo mmoja, huyo broker wa juu kabisa FX Pesa, huyo ni broker ambaye yupo Kenya na ni broker ambaye anajua mazingira ya Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo yeye ni broker ambaye anafaa kabisa, anafaa kwa kumtumia kutokana kwamba anaruhusu kudeposit ama kuwithdraw pesa kwa kutumia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, benki na njia nyingine kubwa kubwa. Lakini kuna brokers wengine wakubwa wakubwa ambao hawazi recognize hizo njia zote hizo za mobile money. Sijui Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money hawazitambui. Wenyewe ni benki tu ama cryptocurrency, umeona, na njia nyingine kubwa kubwa kama za namna hiyo, PayPal na nyinginezo. Kwa hiyo hao ni brokers, lakini wala wasikuumize kichwa, kwa sababu hivyo ni vitu simple tu. Tutaelekezana kwamba ni broker gani ambaye anafaa, ambaye kama hapo nimeshakwambia FX Pesa anafaa, lakini kama utahitaji brokers wengine wengi nitakuelekeza broker gani anayefaa. Lakini huyo broker wa chini, kwa mfano forex.com, ni broker wa nchi za nje ambaye ana conditions zake zake ambazo zinaweza zisiendane na wewe kama unaishi hapa Tanzania, zinaweza zisiendane na wewe vizuri. Kwa hiyo kuna hilo angalizo ambalo nitaka nikupe kuhusiana na brokers, lakini vinginevyo brokers wapo na brokers wako vizuri, na brokers wengi wanaruhusu kianzio cha chini dola 10. Brokers wengi sana. Sasa turudi hapa, tunarudi hapa. Sasa unaweza kujiuliza hii platform ni platform gani? Nimekutajia platform kubwa mbili ambazo tunazitumia kutrade, MetaTrader 4, MetaTrader 5 pamoja na broker. Mwana broker wapo wengi sana, yaani aina ya platform tunazozitumia ili tuweze kutrade. Lakini nipo hapa katika hii platform ambayo unaiona hapo, hiyo sio MetaTrader 4 wala sio MetaTrader 5 wala sio broker. Umeona, hiyo ni platform inaitwa Trading View. Umeona, hii ni platform nyingine ambayo tunaweza tukasema kama ni extra, tunaiweka kwenye aina ya platform ambazo unazihitaji kuzifahamu wewe kama trader. Umeona, hii inaitwa Trading View. Hii ni platform mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya analysis, kufanya uchambuzi. Unaliangalia soko, ina vitu vyote ambavyo MetaTrader 4 anavyo na MetaTrader 5 wanavyo, na yenyewe inaruhusu kutrade. Unaweza ukatrade hapo hapo kwenye hii Trading View.
Kwa maana ya kwamba ina brokers, kuna aina ya broker ambao unaweza ukaingiza akaunti zao kwenye hii TradingView na ukatrade vizuri tu, lakini kwa sababu hii ni mpya, haina muda mrefu sokoni, hii ni mpya, kwa hiyo ina makubaliano na brokers wachache sana, na brokers wengi ambao imekubaliana nao ni wale broker ambao wanafanya vizuri nchi za nje. Kwa hiyo tunaitumia sisi vizuri kwa ajili ya kufanya uchambuzi, analysis, na hii iko vizuri sana kwa ajili ya kufanya analysis, kufanya uchambuzi. Umeona kila kitu ambacho hii inacho MetaTrader 4 na MetaTrader 5 wanazo, lakini tu ni kwamba MetaTrader 4 na MetaTrader 5 wana ule uzamani kidogo, tunaweza tukasema yani sio kwamba wapo kizamani kwa sababu ya ushamba, wameamua kuwa hivyo kutokana kwamba wao ni platform ya pesa, ni platform ambayo inadili na mambo ya trading. Hawazingatii yani priority yao sio kusema kwamba kuboresha sijui nini na nini, wenyewe wanataka kazi ifanyike. Tangu mwaka 90 na ngapi huko wapo sokoni na wanatumika na wanaaminika duniani. Umeona MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Lakini ukiwa unamtumia MetaTrader 4 na MetaTrader 5 kidogo kuna changamoto kwenye kufanya uchambuzi, kwa sababu tools zake, ninaposema tools inamaanisha hivi vifaa vya huku. Kama hapa nataka nikuonyeshe labda rectangle na chola tu hapo tayari hiyo nimeshakuonyesha. Hiyo ni tool. Umeona, hiyo ni mistari na kuwekea na kuonyesha labda zone fulani na kuwekea. Sasa hii TradingView ndio iko vizuri sana kwa kufanya hivyo, kwa sababu ina tools nyingi sana. Lakini hizi tools zipo pia kwenye MetaTrader 4, MetaTrader 5. Isipokuwa changamoto ni kwamba MetaTrader 4 na MetaTrader 5 ni kama zimekaa muundo wa kizamani kidogo, na hata tools zake namna jinsi ya kuzitumia ni kama ni kazi kidogo. Umeona, inahitaji mazoea sana, huo umezizoea sana, sio haziko rahisi sana kuzitumia kama kwenye TradingView. Sasa TradingView hii ni mpya, ni platform ambayo imekuja sokoni ikiwa na mapinduzi, kwa sababu imeona sehemu ambapo pana changamoto kwenye MetaTrader 4, MetaTrader 5, na yenyewe imekuja imeleta namna zake. Lakini pia na yenyewe unaweza ukatrade kwa sababu inaruhusu kutrade. Kuna trader, kuna brokers wake ambao wamekubaliwa, nitakuonyesha hapa chini. Hawa ndo mabroker ambao wanafanya kazi na hii platform. Kwa maana kwamba ukijiunga na brokers kati ya hawa mmojawapo, basi akaunti yako unaweza ukaiingiza kwenye hii platform na ukaenda ukafanikiwa ku place trade, kubuy, kusell. Ku place trade maana yake ni kubuy, kununua, kuuza, ndo ku place trade. Kwa hiyo hizi brokers zipo nyingi tu. Ya tuangalie hapa explore brokers, isitokee zote. Zipo nyingi, lakini nyingi hizi ni za nje, zinafanya vizuri sana kwa nchi za nje. Kwa Tanzania hapa hazitumiki sana. Unaona kama huyo Active Trades, Think Market, Capital.com, AMP Futures, Easy Markets, Pepperstone, 8 Cup, hizi zote FP Markets ni kampuni popular sana kwa nchi za zilizoendelea, nchi za Ulaya. Unaona forex.com, Trade Station, CFI, CMC Markets, IG Market, zipo nyingi mno. Bwana, sasa ndo aina ya broker ambao kama umejiunga na broker yoyote kati ya hawa, umejisajili, umeverify account yako na umedeposit pesa, upo tayari kutrade, basi unaweza ukaja ukaingiza account yako hapa kwenye hii platform na ukaweza kutrade bila shida yoyote ile.
Sawa sawa.
Hizo ndo platform. Kwa kimsingi hapa nimekupa platform za aina tatu ambazo lazima forex trader uzijue. Umeona platform za aina tatu. Kwanza nimekuambia kwamba kuna platform ambayo tunaitumia kuingia sokoni na kutoka sokoni ambayo ni MetaTrader. Zimegawanyika, zipo mbili, MetaTrader 4, MetaTrader 5, lakini kuna platform ambayo tunaitumia kuweza kudeposit hela ili sasa ituruhusu kutrade kwenye real account. Umeona, real account tunaitengeneza kwa broker. Broker wapo aina nyingi, nimekwambia la kila broker ana sifa yake. Umeona, kwa hiyo hiyo ni ya pili, lakini nikakwambia kuna platform ya aina ya tatu ambayo tunaitumia kufanya analysis na hiyo ni TradingView. Umeona, sasa nakupeleka kwenye platform namba 4 ambayo ni very very important, lazima na yenyewe ijue. Hii platform inaitwa Economic Calendar. Economic Calendar.
Hizi economic calendar zipo nyingi, hizi zote ni economic calendar. Kuna hii trading economics economic calendar, kuna investing.com economic calendar, babypips.com forex economic calendar, FX Street economic calendar, zote ni economic calendar. Kwa hiyo kuna website nyingi sana ambazo zina offer au zinatoa huduma ya kalenda ya kiuchumi. Economic calendar ni kalenda ya kiuchumi. Kama unafahamu kalenda ya matukio ya kawaida ya kuweka ukutani, sasa kwenye forex huku tuna kalenda ya kiuchumi ambayo inaonyesha matukio yote ya kiuchumi, iwe kuna tukio labda la gross domestic product GDP, iwe kuna tukio la interest rate labda riba inashushwa au inapandishwa. Hayo matukio yote yana tarehe zake. Umeona? Kwa hiyo hayo matukio yote yanawekwa kwenye kalenda za kiuchumi na tunayatumia ku trade kwa sababu tunadili na pesa za nchi halisi, nchi kabisa, nchi kama United Kingdom. Kwa hiyo kama tunadili na kutrade hela ya United Kingdom, lazima tujue kwamba kuna baadhi ya kuna matukio au kuna taarifa ambazo zinaweza zikasababisha hizi pesa zikapanda au zikashuka thamani. Umeona? Kwa hiyo lazima tufuatilie kalenda ya kiuchumi ya United Kingdom kujua kwamba je, wana matukio gani, wanapandisha lini riba, wanashusha lini riba. Umeona? Wana tukio gani la kiuchumi ambalo litatokea lini, ili ujue kwamba na wewe ufanye nini wakati ambapo hilo tukio litatokea, aidha ununue ama uuze kulingana na jinsi utakavyokuwa unajua kutafsiri matukio ya kiuchumi. Sasa hii ni platform ya nne ambayo lazima pia ujue, na hizi ndo platform ndo inakamilisha sasa platform nne ambazo wewe kama forex trader hizi ndo unatakiwa muda wote, kwanza kwenye simu yako lazima ziwepo. Yaani kuanzia leo hii ninavyokuelekeza lazima ziwepo, kuanzia kesho lazima uzidownload uwe nazo, na hizo ndo zitakuwa ndo rafiki zako. Tofauti na hapo, basi utakuwa unaingia sehemu ambayo itakuwa sio. Umeona? Zipo hizi, zipo za aina nyingi sana, lakini tunaweza tukaanza na hii ya kwanza kabisa hapa ambayo ni ya trading economics. Tunabonyeza hiyo economic calendar, tunaenda kuangalia hiyo kalenda yenyewe ya kiuchumi ni ipoje. Hiyo sasa inayotokea hapo ndo economic calendar. Hii ndo kalenda ya kiuchumi inayoizungumzia. Na kama unavyoweza kuona inaonyesha muda, inaonyesha okay, ngoja refresh. Inaonyesha muda alafu inaonyesha pesa gani, alafu inaonyesha tukio gani, alafu inaonyesha actual, previous, forecast. Umeona? Kwa hiyo kimsingi hivi vitu ni vya kitaalamu, tutavisoma mbeleni huko kidogo, lakini kimsingi hii ni kalenda ya kiuchumi, ni kitu muhimu sana ambacho tunakitumia kwenye kutrade. Kunakuwa kuna matukio mbalimbali hapa, sijui S&P, sijui balance of trade, current account, export, import. Hivi vitu vyote hivi vina maana zake, lakini visikuumize kichwa, usivione vingi ukaona kwamba lazima uvisome uvijue hivi. No, kuna matukio machache tu yenye umuhimu mkubwa ambayo yakitokea hayo ndo yanasababisha currency fulani inashuka sana au inapanda sana, na yapo matukio kama matano tu ambayo ndo tulikuwa tunayatrade kwa nguvu sana. Kwa hiyo wala sio issue, nitakuelekeza matukio na nitakuelekeza jinsi ya kuzisoma, jinsi ya kusoma forecast na jinsi ya kuangalia actual imekuja ngapi ili wewe uende ukafanye nini. Umeona, actual ikija kubwa kuliko forecast unafanya nini? Actual ikija ndogo kuliko forecast unafanya nini? Hiyo inaitwa tunasema kwenye forex tunaiita fundamental trading. Umeona? Kwa hizi platform, tumalizane na hichi kipengele cha platform. Platform hizi nne nadhani utakuwa umenielewa mpaka sasa hivi, utakuwa ushazielewa hizi platform zote za aina nne. Platform zipo nyingi sana, hizo za aina nne tukizichambua unaweza kupata platform hata 900 hata 1000, kwa sababu nimekupa aina ya platform tunazozihitaji. MetaTrader 4 na MetaTrader 5, hiyo ni full stop, ni MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Umeona? Lakini kwenye broker kuna aina mbalimbali za brokers, wapo wengi sana, utachagua unayemtaka. Umeona? Na kwenye economic calendar pia zipo kalenda nyingi sana ambazo zinatolewa na platform nyingi sana. Kwa hiyo utachagua unayoitaka. Lakini kimsingi tuna makundi manne ya platform ambazo hizo ndo za msingi na lazima ziwepo kwenye simu yako kama ambavyo nimetoka kukwambia. Sasa tunarudi sasa hapa, tunakuja kwa hapa. Tukishakuja hapa bei imepanda sana, kulikuwa kuna news hapa. Okay. Tukisharudi sasa hapa tunasema kwamba nataka nikupe, nimeshakupa hizo highlights za platform. Sasa nataka nikwambie kwamba kwenye kutrade tunatumia mbinu gani kwenye kutrade.
Kabla hatuja, yani hapa bado huu ni msingi, usije kuona kwamba hapa ndo nini, yani hii inakupa highlights ili tutakavyoanza kusoma sasa uwe tayari na kuandaa kiakili ili ujue kwamba tunaenda kuingia kwenye kitu gani, tunaenda kupambana na nani. Umeona, kwenye trading tunatumia mbinu, kuna mbinu ambazo tunazitumia kutrade. Kama unavyoweza kuona bei inapanda, inashuka, inaweza ikapanda, inaweza ikashuka at any time. Umeona? Sasa ili ujue, ili wewe upate hela, wewe kama forex trader inatakiwa bei, wewe kazi zako ni mbili, kununua au kuuza. Kununua au kuuza ili utengeneze hela, unatakiwa ununue au uuze. Lakini unanunua au unauza wakati gani? Ili utengeneze hela unatakiwa ununue bei ikiwa ipo chini, alafu utakaponunua wewe bei ipande, hapo ndo unatengeneza hela. Lakini ukiwa umenunua alafu bei ikashuka, pale umenunua 2000 alafu bei ikashuka 1900, maana yake unatengeneza hasara. Nadhani hiyo unaielewa. Lakini kwenye trading tunatengeneza hela kwa namna nyingine ya pili ambayo ni namna ya ajabu sana. Tunatengeneza hela kwa kuseli. Bei inaweza ikawa, ukihisi bei itashuka, hata kama kitu hujakinunua unaweza ukakiuza na ukaanza kutengeneza hela. Bei inapokuwa inashuka na wewe kama umeseli unatengeneza faida kwako. Umeona? Hiyo ni kwa nini inawezekana? Inawezekana hiyo kwa sababu forex tunaiita ni CFD, contract for difference. Kitu chochote tunachokinunua au kukiuza, tunakinunua na kukiuza kimkataba, sio real, hatukishiki, hatupewi, tunakinunua kimkataba, lakini mkataba wake ni CFD, ni contract for difference. Ni mkataba kama ambavyo nakwambia kwamba forex ni inasimamiwa na regulations kubwa duniani kama IMF, umeona. Kwa hiyo wanazingatia, yani sio kwamba inaenda tu ovyo ovyo au inapelekwa ovyo ovyo. Kuna sheria zake ambazo zimewekwa na lazima zifuatwe. Kwa hiyo katika sheria zake na katika mambo yake, namna jinsi ya kuoperate soko lenyewe la forex, tunasema kwamba mtu anavyouza au anavyonunua anafanya ile ni mkataba wa CFD, contract for difference. Kwa mfano gold, umenunua gold 2000 pap, sio kwamba gold ile sio kwamba umeenda dukani umeinunua, umepewa kipande cha gold umekaa nacho, no. Unainunua gold unakuwa unaimiliki, lakini ni kwenye platform pale na kupitia kwenye hisa zako ambazo unakuwa umezitumia kununua, na wakati bei ile ya gold inapokuwa inapanda au kushuka, hisa zako na wewe unaziona kabisa zinakubali kwamba zinapanda au zinashuka, lakini unakuwa unazimiliki, lakini sio kwamba unazimiliki kupitia numbers, labda niseme hivyo, kwa sababu ukinunua labda ukibuy labda gold au ukiwa kama kwenye stock ukiwa umebuy labda Coca-Cola, stock za Coca-Cola, maana yake ni kwamba unamiliki Coca-Cola, lakini sio kwamba umeletewa labda mahisa nyumbani kwako, no, unamiliki kupitia nini? Kupitia numbers, namba ambazo unaziona kwamba unamiliki asilimia fulani. Umeona, umenunua Coca-Cola ya thamani fulani, kwa hiyo hisa zako, kwa sababu Coca-Cola sasa hivi ipo kwenye thamani fulani na wewe hisa zako ni thamani fulani. Kwa hiyo hapo kuna kitu kinaitwa contract for difference. Chochote tunachokinunua hakiji, hatukishiki, tunakinunua kwenye platform na tunakiona kupitia numbers, na hakuna anayekuibia wala anayekutapeli, kwa sababu ni mfumo ambao unasimamiwa na mataifa makubwa, na kama unazimiliki namba zako ni utazimiliki namba zako, hakuna atakaye kuibia. Na kama unazipoteza namba zako utazipoteza namba zako kutokana na condition za sokoni, kwa sababu sokoni aidha bei itapanda ama bei itashuka. Kazi yako wewe ni kujua wakati gani bei inashuka ili ushuke nayo, na ni wakati gani bei inapanda ili upande nayo. Hiyo ndo challenge kwa forex trader, na ndo hicho kitu kinachotufanya tupo sasa hivi hapa tunafundishana kwamba ili tujue wakati gani bei itapanda ili ni ubuy ndo utatengeneza hela, wakati gani bei inashuka ili usell ndo utatengeneza hela. Umeona, kinyume chake manake unakuwa unaunguza hela. Kwa hiyo katika mbinu za kutuwezesha ili tuweze kujua kwamba ni wakati gani bei itapanda, au nikiona mazingira gani nijue bei inapanda, au nikiona mazingira gani nijue bei inashuka. Hapo ni mbinu mbili zinazotumika ambazo tunasema kwamba tuna technical analysis pamoja na fundamental analysis. Umeona, tuna mbinu za kitaalam za technical. Mbinu za technical ndo hizi, tunaangalia hili soko, tunalichambua, tunalipima kwa kuchora labda support na resistance. Umeona, hizi ndo zote tunaziita technical. Umeona, hizi tukisema tukiwa hapa tukiwa tunaangalia kwamba hii support level, umeona, hii sijui supply, hii demand, Hizi zote ni technical, ni mbinu za kiteknikali, ni mbinu za kitaalamu za kulipima soko na kuangalia kwamba soko linaweza likaitika sehemu gani, linaweza likabadilisha mwelekeo sehemu gani. Umeona? Alafu mbinu ya pili ni fundamental technique ama fundamental analysis, ambayo hiyo sasa ndio inatuleta huku kwenye hizi kalenda nilizokuwa nakuonyesha hivi. Umeona hizi kalenda hizi, hii ni fundamental. Fundamental ni tunaliangalia soko kwa kutumia mbinu mbalimbali za kiuchumi, mbinu mbalimbali za kiuchumi au sababu, tunaangalia sababu mbalimbali za kiuchumi ambazo zinaweza zikasababisha hela fulani ikapanda thamani au ikashuka thamani. Umeona, kwa mfano sababu hizo za kiuchumi, kwa mfano nikupe mfano rahisi tu wa hapa hapa Tanzania ili unielewe vizuri. Kuna miezi miwili mitatu iliyopita hela ya Tanzania ilipanda sana thamani dhidi ya dola. Umeona, ilipata nguvu sana, ilipanda thamani, na sababu kubwa iliyokuwa inasababisha hela ya Tanzania ikapanda thamani ni kwa sababu ya uuzaji wa dhahabu. Yani tulikuwa tunauza dhahabu kwa kiasi kikubwa, lakini pia kitu kingine kilichosaidia hiyo thamani ya hela yetu kupanda ni uuzaji wa korosho nje. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa import na export, namna gani nchi inaagiza bidhaa kutoka nje na namna gani nchi inatoa bidhaa zake kuuza kwenda nchi nyingine. Umeona, hiyo inaitwa import na export, na yenyewe inahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye kusababisha currency au pesa ya nchi fulani ipande thamani au ishuke thamani. Sasa hivi vitu vyote ndio tunavyokuwa tunavijadili na kuviangalia, tunasema kwamba tunafanya fundamental trading. Tunaangalia sababu za kiuchumi, sababu mbalimbali za kiuchumi, kujua kwamba je, dola itapanda au itashuka, na tukipata jibu ndo tunaenda tuna buy au tunaenda tuna sell. Umeona? Lakini mbinu ni mbili, ni either technical analysis au fundamental analysis. Lakini hizi mbinu zote ni lazima uzijue na lazima zote nikufundishe, kwa sababu kila mbinu ina mazingira yake, kila mbinu na wakati wake. Kama sasa hivi hapo, hii soko tunaloliangalia kuna news sasa hivi hapa, wakati ambao tunasoma hapa, na unaweza ukaona hapa bei tayari inawaumiza watu huko. Nifute hii michoro
Kuna watu wanaumia.
ya sasa hivi hapa kuna news muda huu hapa tunavyoongea. 5 minutes, ngoja nije kwenye 1 minute. Umeona? Kwa hiyo mbinu tunazozitumia ni technical na zote tunaenda kuzisoma perfect. Yani hii inakupa ni highlight. Leo ni siku yetu ya kwanza kabisa, lazima nikupe highlights ujue tunaenda kumuingia adui gani, tunaenda kupambana naye na ni vitu gani ambavyo ili tunavyoanza sasa, tunaanza direct moja kwa moja. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakuelewesha tu kwamba namna jinsi ambavyo tunaweza tukafanya nini, namna ambavyo tunatumia hizi platform kwanza za aina nne nilizokuelekeza ili tuweze kukamilisha swala letu la kutrade hizo platform zote za hizo aina nne, lakini njia tunazozitumia kufanya uchambuzi, kwa sababu kikubwa tunachojifunza hapa ni kufanya uchambuzi, kuchambua soko. Je, bei itapanda au bei itashuka? Ukijua bei itapanda au itashuka, ndo hapo unapotengeneza hela. Kwa hiyo ili kulichambua soko, nimekwambia kuna njia mbili ambayo ni technical analysis, kufanya uchambuzi kwa kutumia mbinu mbalimbali za kitaalamu ambazo tunaenda kuzisoma. Ndio maana forex huwezi kujifunza siku moja, ni process, kwa sababu hayo mavitu yote ndio nikuelekeze, yani moja baada ya kingine, tena kwa maelekezo ambayo marefu, ili uweze kuelewa ni jinsi gani unaweza ukafanya na unaweza ukatengeneza hela. Lakini njia nyingine ndio ile nilokuambia economic news, ndio hiyo wengine wanaitaga news. Kama unasikiaga news, ndio hiyo tunaita fundamental trading. Umeona, news ndio taarifa mbalimbali, news ndio hizo economic calendar, ndio sisi tunaziita news kwa kifupi tu, habari, lakini ni habari za kiuchumi ambazo zinakuwa zinapotangazwa tu hapo hapo unakuta bei inaweza ikapanda ndani ya sekunde 5 tu unashangaa bei imepanda kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba kama ulikuwa una mtaji wa dola 100 ukashangaa mtaji umeenda dola 5,000 au dola 4,000 ndani tu ya sekunde 2 sekunde 3. Hiyo ni nguvu ya news. Kuna ma news yana nguvu kweli kweli, kama news moja maarufu sana inaitwa NFP ambayo tutaenda kuiona.